Kwingineko, maskota waliofukuzwa kutoka shamba lao eneo la Ruai, kaunti ya Nairobi, wana kila sababu ya kufurahia wakati sherehe za Krismasi zikibisha hodi. Hii ni baada ya kupokea msaada wa vyakula tofauti katika kuwakumbuka na Krismasi. Wengi wao ambao ni wakongwe wameelezea kuwa wamekuwa na changamoto nyingi tangu wafurushwe kutoka shamba lao kama kukosa chakula. Wamechukua nafasi hii kuhimiza walio na uwezo kusaidia wale hawana wakati huu wa Krismasi.
Hii pia ni wandugu zenu tu ambao ni maskwota wamejinyima. Haya, kiseli kiseli. Baadhi yetu wale ambao tuna uwezo kidogo tuweza kuchanga kitu kidogo kidogo, na tukaona ni nini tunaweza fanya turudishie Mungu shukurani. Tukaita wale walala hoya wenzetu, majirani wetu, baadhi yetu ni wazazi wetu pia tulikuwa tunaishi nao pale, waweze kujumuika na sisi pia wale Krismasi murwa, tukaweza kuchanga kidogo kile Mungu alitujalia, tuwape Krismasi ambayo yafanaka na mwaka mpya wenye mafanikio, sababu ile matumaini makubwa tuko nayo, tutakuja kuishi pamoja, tuwe majirani kama zamani.
Na ninashukuru sana nikupata chakula. Hata tulikuwa hali mbaya, tulikuwa nashindwa pale mtu anaenda tunapeleka tususu wapi? Saa hii tunalea tususu na tunapata chakula ya kwenda kutapea. Tunashukuru Mungu sana.